Moja, wao wamesitisha vitendo hivyo vibaya vya kuwinda, lakini mbili, saa ingine vijiji au wananchi hao wataishi pembezoni wanaweza wakatumika kuingia kwenye kufacilitate au kuingiza majangili. Sasa haya yote hayatendeki, ndio maana ujangili umepungua na kwa kweli ni kama unaelekea kutoweka. Hatujakuwa na matukio ya karibuni ya kupigwa wale wanyama adimu kama faru au tembo, na kwa kweli tunafarijika sana. Na rai yangu, tunaomba kwa kweli tabia hii iendelee ili hawa wanyama waweze kuendelea kuwepo na wageni wetu waendelee kuja. Lakini kitu kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisema mwanzoni, mimi nimefanya kazi sana Serengeti. Miaka ya nyuma kulikuwa na tatizo kubwa sana la wageni kuvamiwa. Yaani wageni wakipiga makambi huku wanapigwa, wananyang'anywa vitu, lakini mpaka watu wakawa wanaingia ndani kupiga wageni. Lakini mwenyekiti, kwa miaka hii kwa kweli, na particularly kwenye awamu hii ya tano, sijapata tukio hata moja la namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli nishukuru pia kwa hilo.
Vile vile kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa hifadhi, tunaendelea kuchangia miradi ya kijamii ambayo imeibuliwa na wananchi. Miradi hiyo kati ya mwaka 1999 hadi sasa hivi tumekuwa na miradi ni mingi, ni zaidi ya 15, miradi 20. Kati ya mwaka 99 hadi 2015 kwa wilaya ya Bunda tu tulichangia miradi yenye thamani ya shilingi milioni 344,389,000. Awali fedha hizo zilikuwa zichangwa na wananchi, lakini sisi tumefanya kwa niaba ya wananchi. Na mwaka 2019 2020 tuna miradi mitano ambayo inaendelea. Tumeanza na nyingine iko hatua za mwisho kuanza. Mojawapo ikiwa ni shule ya msingi Bunyinyi ambapo tutachangia madarasa, tutajenga madarasa na kuweka samani. Nyingine ni shule ya kijiji cha Kihumbu, tutamalizia jengo la zahanati. Na huu uliombwa na mheshimiwa mbunge, nakumbuka tulimwahidi kwamba tutatekeleza na tumetekeleza. Mradi mwingine ni nyumba ya ujenzi wa nyumba ya muuguzi kwenye kijiji cha Kihumbu. Huo mradi tunauanza ndani ya muda mfupi kwa sababu fedha tayari zimeshatengwa na tayari tumeshapata fedha hizo. Lakini jingine ni jengo la kituo cha afya cha Hunyari. Mwaka jana tulifika, tuliona baadhi ya mambo yalikuwa sio mazuri, tuliahidi kumalizia ununuzi wa vifaa tiba pamoja na samani za jengo hilo la kituo cha afya. Tumeshatoa pesa, zimepokelewa halmashauri, kilichobaki ni kununua vifaa hivyo na vifaa vifike kwenye kituo cha afya, na tutafuatilia, tutahakikisha kwamba vinafika kwa wananchi. Lakini nyingine tutajenga zahanati kijiji cha Balili. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo iko kwenye mwaka huu wa fedha, na bado tutaendelea kuchangia miradi mingine kadri tutakavyoipokea kutoka kwa wananchi, kwa sababu anaibua mradi ni mwananchi. Ni namna ambavyo Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA lilivyoshiriki katika kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi vijijini. Zoezi hili lilikuwa na la muda mrefu, limepitia changamoto nyingi, lakini hatimaye tulifanikiwa kwa asilimia, niseme ni 100%, kwa sababu vijiji vyote vya wilaya ya Bunda tulifanikiwa kwa 100%. Namshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini nashukuru vile vile uongozi wa wilaya, hususan mkuu wa wilaya. Nashukuru chama tawala kwa sapoti zote ambazo tuliipata na hatimaye tukafanikisha hivyo mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kupitia mpango huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wamepata hati za kumiliki, baadhi wamepata hati za kumiliki ardhi yao, lakini tumekuwa na mpango wa matumizi bora ardhi katika vijiji hivyo ambapo eneo la makazi linajulikana, eneo la malisho linajulikana, eneo la uhifadhi la kijiji linajulikana, Na maeneo ya uendelezaji, maeneo ya majengo ya kiserikali yanajulikana. Na hiyo imesaidia, tumepunguza migogoro kati ya mwananchi na mwananchi, lakini tumepunguza mgogoro kati ya kijiji na kijiji, vile vile tumepunguza mgogoro kati ya wananchi na hifadhi. Mlikuwa mnasikia mikoa kama Morogoro, wakulima na wafugaji wanapigana, wanauana. Sisi hiyo huku hatutaki itokee, na ndio maana tumetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha mpango huu, na hili vile vile ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala.
Tumekuwa tunajishughulisha na kukuza vipato vya wananchi kupitia vikundi. Kwa jina letu la kihifadhi tunaitwa Kokoba au Community Conservation Bank. Tumefanya sana hili wilaya ya Serengeti na Bunda pia, lakini shirika kupitia halmashauri za wilaya na miji imeshirikiana na ile tume ya matumizi bora ya ardhi kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi zetu, na hii ni katika kuimarisha swala zima la maendeleo lakini na uhifadhi, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tunahifadhi, lakini bado tunahitaji kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunayoishi pia yanakuwa salama, lakini yanahifadhiwa. Sio kila mahali paendelezwe, manake tukiwa na nyumba kila mahali uoto pia utatoweka, naye inakuwa na athari kwenye swala zima la mazingira na pia kwenye maisha ya kila siku ya binadamu. Lakini kama nilivyosema,
Kwa maeneo ya vijiji vyetu vya Kiumbu, Mariwanda, Hunyari na Sarakwa na maeneo mengine, eneo lao la kutoka mto Rubana ni dogo sana, na kwa bahati mbaya mara nyingi nilikuwa nikisema kwenye kamati kwamba haiwezekani tukawa na mipaka ya mita 500 kutoka mto Rubana kuja kwa wananchi, lakini hakuna mpaka wa mita 500 kutoka Rubana kwenda porini. Wakati ng'ombe ukipeleka ng'ombe hata 20 au ng'ombe 200, maanake wanachungaji karibu 50, ndio maanake si maanake wengine waje huku, wengine waende upande wa pili. Maana ng'ombe akinywa maji akivuka tu amefika wapi? Amefika porini. Kwa hiyo tukawa tunazungumza wa jamaa, bado hilo jambo linazungumzwa la kuweka kutoa mita 500 kutoka eneo letu kwenda maeneo ya pili halijaamuliwa. Sasa usije ukasema limetoka, lakini hakuna mpango wa WMA wa vijiji hivyo. Kilichopangwa ni kama vile tulivyozungumza Sarakwa siku moja kwa wananchi, kwamba wananchi waamue kwamba hii ni hifadhi kama pori, lakini ambayo inaruhusu uchungaji na kwenda kunyesha ng'ombe. Si tunaelewa jamani? Hiyo la kwanza. La pili, matumizi bora ya ardhi hayakunyang'anyi mali yako. Kama kuna nyumba umejenga wewe, wanasema hapa litakuwa soko au hapa kutakuwa mtera na nini nani, tunasema mnada, au kutakuwa makaburi. Maana yake ni kwamba serikali ikiwa tayari itakufidia eneo lako ili wachukue eneo lako kufanya kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo ipo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo watu wamekuwa oga, wao mara tunanyang'anywa. Hakuna kunyang'anywa, mali ni ya kwako, isipokuwa lazima tupange. Lazima tufanye nini? Tupange. Hivi itatokeaje? Hivi Dar es Salaam ilipangwaje? Hivi Mwanza ilipangwaje? Lazima tuseme hapa kutakuwa hivi, kutakuwa sasa. Huyu mimi ni eneo langu, sawa? Umesema litakuwa si malisho au vitu vingine, sawa? Sasa inakuwaje? Kwa upande wa malisho ni jambo tofauti. Mnaweza mkawaambia wakulima maeneo haya. Unajua mimi nawashangaa watu wa kwetu sana, nawashangaa sana. Watu wanatamani ng'ombe, watu wanatamani mbuzi, watu wanatamani kufuga, lakini hata mapanda ya kufugia ng'ombe hawana. Hata mapanda ya kufugia ng'ombe hakuna. Swala la mifugo ni swala muhimu sana kwenye maeneo yetu haya. Kwa lazima mkubali kwamba lazima tutenge maeneo kwa nini ya ufugaji. Lakini maeneo yetu ya mpakani ambayo ng'ombe wanaenda mtoni, tunataka yawe wazi ili watu waende kuchunga na kufanya nini na kurudi.
Tumekamata majangili wengi na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, lakini pia wale wachache ambao wanaingiza mifugo kwenye maeneo haya kinyume cha sheria ya nchi, ni kwamba wametozwa faini na serikali, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na watu wa serikali watawa ambao wanafanya kazi kwenye mapori haya ya akiba Grumeti na Ikorongo. Wao ndio tunaposhirikiana, tunapokamata hao wahalifu, Wao ndio wenye jukumu ya kutoza hii faini ya serikali na serikali inanufaika na hiyo. Kwa kipindi hicho cha miaka 16 TAWA kupitia mapori ya Ikorongo na Grumeti wamekusanya faini za watu kuingiza mifugo kinyume cha sheria jumla ya shilingi milioni 256 kwa miaka 11 kutoka 2008 mpaka 2016. Lakini pia kwa kazi hiyo nzuri ambayo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na TAWA, kwa kushirikiana na Ikona WMA, kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Bunda, halmashauri ya wilaya ya Serengeti, kikosi dhidi ujangili kanda ya Serengeti na viongozi wengine wa maeneo haya, tumefanya kazi kubwa ambayo matunda yake yameonekana. Wanyama wameongezeka kiasi kikubwa, wanyama wakazi. Naposema wanyama wakazi, nina maana unawaondoa wale wanaohamahama, mnawafahamu, nyumbu na pundamilia. Wanyama wakazi tunazungumzia nyati, pofu, tunazungumzia tembo, twiga, kongoni, swalapala, nyamera, ngiri, kulo na kadhalika. Hawa wanyama wameongezeka kwa sababu ya ushirikiano wa sisi wote, sisi sekta binafsi na hizi taasisi zote nilizozitaja za serikali.
Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania lazima wafaidike na rasilimali za wanyamapori. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa jimbo la Bunda mtumie fursa hii ili kuweza kujikomboa kiuchumi. TAWA imelipa fidia kwa wahanga wapatao 9441 kwa miaka mitano, jumla ya shilingi 589 milioni 616 na 250. TAWA imetoa jumla ya shilingi milioni 186 333 na 550. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2017 2018 TAWA kwa kushirikiana na idara ya wanyamapori imetoa jumla ya shilingi milioni 136 527 na kwa kipindi cha mwaka 2018 na 19 TAWA imetoa fidia au kifuta jasho cha jumla ya shilingi milioni 150 laki 9.